يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن. رمضان رمضان.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Maudhui tunayoendelea nayo au nukta tunayoiendelea nayo tuliyoianza yana ilikuwa yazungumzia kuhusu nyadhifa na malengo ya media ya Kiislamu, kwamba media au i'lam katika Uislamu nyadhifa zake ni zipi na malengo yake ni yapi. Lakini nikanena yana kwamba hatuwezi kukipangia kitu nyadhifa zake wala kukibainia kitu malengo yake mpaka tukifahamu kile kitu uwezo wake na ukubwa wake na sifa zake. Nikawapa mfano kwamba seti ya zisu inaouzwa pengine zisu 12, kuanza kisu kitoto cha nchi 3 mpaka yafikia kisu cha futi 1.5, zote nzisu, lakini zakhtalifiana katika maumbile yake na ukubwa wake na uwezo wake na nini. Kwa hivyo kila kimoja katika kile kina nyadhifa tofauti na kingine, wala hakiwezi kutekeleza nyadhifa nyingine. Sasa ni muhimu kwanza tujue Uislamu sifa zake za kimsingi katika nyanja za media, ndio baadaye tutajua nini ni wadhifa gani. Nikataja jana sifa ya kwanza niliita ni sifa ya umumia. Nafupisha kwamba Uislamu ni dini, haikuletwa kwa taifa wala kwa kabila wala kwa zama wala kwa sehemu, ni dini kafatan linnas rahmatan lilalamin. Nukta ya kwanza katika umumia. Pia katika umumia nikaeleza kwamba hukumu za Kiislamu zina sifa ya kutanganya, Uislamu si dini waingilia haya haya hayaingilii. Uislamu ni suluhisho na ni mfumo wa maisha yote. Na nikasema kwamba wanaojaribu kuugawanya Uislamu Mwenyezi Mungu awakanya katika Qur'ani akiwaambia afatu'minuna biba'dhi alkitabi wa takfuruna biba'd. Vile vile nikanena kwamba katika hii sifa ya kwanza ya umumia ya kutanganya ni kwamba jukumu la kuutangaza Uislamu si jukumu la watu fulani, si la mashekhe, si la wenye TV, si la wenye redio, si la wenye gazeti. Ni jukumu la kila Muislamu, kila mmoja kwa kiasi awezacho. Na ndio tukasoma ile aya Mwenyezi Mungu atuambia, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa manittabani. E Mtume, waambie hii ndiyo ndia yangu, na utangaza Uislamu, yani nawatangazia watu kuwapeka kwa Mwenyezi Mungu kwa misingi ya busara. Kipande muhimu katika haya ni hiki, ana mimi, Mtume asema wa manittabani, na kila alionifuata mimi ana jukumu la kuutangaza Uislamu. Hii ni misingi niliieleza jana, ingawa ilikuwa kuna kitu nitaka kukijaliza hapa, na hii yazifanya nyadhifa za media katika Uislamu ziwe ni nyadhifa pana na za wafanya wana media wa Kiislamu watakao kuingia ni lazima kimsingi wamiliki silaha kadha wa kadha kuweza kutembea kwa level ya Uislamu unavyotaka utangazwe. Kitu cha kwanza, mfano wanazuoni wamekitaja, wasema taallumu lughat. Leo ni lazima ulimwengu wa Kiislamu uwe na senta za kutreni watu wanaofanya dawa au tablighi au nyanja za media kufundishwa lugha hai zote za ulimwengu. Lugha hai twaziwa yani zote za ulimwengu. Kwa sababu ikiwa tutatoka kwenye msingi, Uislamu si wa kabila, Uislamu si wa taifa, Uislamu si wa zama. Uislamu huu atakupekewa Mchina, Uislamu huu atakupelekewa Mkorea, Uislamu huu atakupelekewa Muindonesia, Uislamu huu enda mpaka mwisho atakupekewa Latin America, wataka kupelekewa South Africa, wataka katika kila pembe. Mtawaambia watu wote kwa lugha ya Kiswahili au kwa Kiarabu au kwa Kiingereza? Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na mitandao. Kwa haya ni majukumu yako juu ya uwezo wetu sisi tuzungumzao hapa msikitini. Haya ni majukumu mengine yako kwenye level ya kile kisu kikubwa kile cha futi 2, yani ya dola za Kiislamu, mataikuni wa Kiislamu ulimwenguni mikubwa mikubwa ambao wamiliki masatellite na nini. Lakini muhimu lugha. Lugha, kwa sababu mtu yoyote, kumbuka nilizungumza nyuma kwamba katika sharuti za ujumbe wa Kiislamu uweze kukubalika ni ule mlengwa ahisishwe kwamba ujumbe huu wagusa maisha yake, ni wake. Wakati ukizungumza ahisi kwamba wewe wazungumza na yeye ni kitu chake. Na ndia moya ya kuwafanya watu wahisi kwamba Uislamu ni wao ni wakati anapokuwa anausikia Uislamu kwa lugha yake. Wakati ukimpekea Uislamu ausikie wazungumzwa kwa lugha yake itakavyokuwa, Mchina ausikie Kichina na mwingine ausikie kwa lugha yake. Hii itamfanya ahisi kwamba huu ni ujumbe kumbe ni wangu, ndio afungue masikio yake ausikize. Pili, pia katika kipindi ambacho twahitaji kuzisomesha lugha tofauti tofauti, hususan kwa wana media, twahitaji vile vile kuisambaza lugha ya Kiarabu. Si kwa sababu ya kuwalazimisha watu kujua Kiarabu, ni kwa sababu leo mfano Kenya tuna makabila 40 na kitu. Na pengine tuna lugha kwa idadi ya nini? Ya makabila. Lakini at the end tuna lugha ya taifa. Na lugha ya taifa haikufanyi uwate kabila lako, wala haikufanyi uwate lugha yako. Lakini fi nihaya tuko makabila 40, lazima tuwe na common nini language ambao tutaweza kucommunicate wakati tukizungumza kama taifa la Kenya. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu ni lugha ya taifa ya Kiislamu. Hapa tunataka sana tufahamiane. Na wakati tunapowaambia watu ni muhimu wafundishwe Kiarabu, haimaanishi kuwabadilisha watu kabila zao, mila zao, desturi zao, kuwafanya Waarabu. Twamaanisha tu kwamba lugha yako iue kama Mkenya, kama ni Mgiriama Kigiriama kiue, kama ni fulani kini chako kiue, lakini lazima uyue na lugha ya nini? Ya taifa, ni Kiingereza na nini? Na Kiswahili, sio? Sasa na Uislamu kama dini una lugha yake ya nini? Ya taifa, ikisihi tuiite lugha ya taifa. Kwa hiyo pia ni Waislamu wafanye harakati za kuisambaza lugha ya Kiarabu, lakini natilia mkazo, wakati mnapokwenda kuwafundisha watu dini, ni redio ni nini, wakati mnapokwenda kuwafundisha watu lugha ya Kiarabu, wafundisheni Uislamu na lugha ya Kiarabu, msiwafundishe Uarabu. Kuna tofauti baina ya zitu ziwili. Usiwafanye watu kuwa Waarabu. Sitaki kufahamika makosa kwamba napiga zita Uarabu, kwa sababu hii ndio tofauti ya Uislamu ulivyosambaa ulimwenguni na ukoloni. Ukoloni uliposambazwa ulimwenguni uliwapokonya watu utambulisho wao, ukawapokonya watu utamaduni wao, ukawapokonya watu lugha zao, ukawafanya watu wote wazungu. Uislamu ulikwenda kwa Wahindi ukawapa Uislamu, ukawawata na Uhindi wao. Ukaya kwa Waswahili ukawapa Uislamu, ukawawata na nini? Na Uswahili wao. Ukaenda kila mahali. Kwa hivyo sio masala ya kuwabadilisha watu wawe Waarabu. Sitaki kupiga mifano sana mambo haya. Kuna wengine utakwenda kuingia Masaini mathalan kule kwa wanawake, watu maisha yao ni ya majangwani, maisha yao ni ya kulea ngamia, ng'ombe. Mwanamke kule si mwanamke wa Kiswahili kwamba ukezea nyumbani upaka hina tu. Na mwanamke aweza kuamka asubuhi utembea kilomita kadhaa na angate. Sasa wewe ndio kumpekea jilbabu na magloves kule, ndio kumfanyia nini sasa? Utakwenda kumpekea Uislamu wa Saudia au ufanye nini Uislamu wa Saudia? Mpelekee hijabu ya Kiislamu kwa kadri ya mazingira yake na mila yake, zibadilishe zile zile nguo zao zile za nini za Kimasai, badala ya kuzivaa mkono mmoja ukiwa wazi na nini, azivae zimstiri mwili na aweze kuendelea na maisha yake. Wa ila utakwenda kuwafanya watu wabadilishie mila, uwafanye wazivu, kisha uanze kupekea misaada ya tende na nini. Na watu walikuwa siku zote si Waislamu, hawataki tende, hawataki unga wa Ramadhani, hufanya kazi, hutuma na wana uchumi wao. Utakwenda kucreate wazivu sasa kwa ina la dini. Wewe waona umepeka dini, umefanya watu sasa huvaa majilbabu, sasa huvaa magloves, umekusanya wanawake wote umewaweka ndani ya majumba, na ndio ilikuwa engine ya uchumi. Utabaki sasa kungoja maboksi kutoka Saudia ya tende na nini na unga. Sijui mmenielewa vizuri sana jamani. Tuwapelekee watu ruhu ya Uislamu, si mila. Wewe mtu la kwanza la pili kwa kisilimu lazima tumvishe kando na kofia. Kando na kofia ni mila yako Mswahili, si dini. Sharti tuelewane vizuri sana. Haihusiani na kuwa Muislamu wala na kutokuwa Muislamu. Kando na kofia ni mila ya Mswahili, akiwa mwenyewe atakuvaa vazi lake la kidini kama Mswahili huvaa nini? Kando na kofia.
Si kila asilimuo mpaka aliyoko mashamba atakakulima na nini watakwenda kumvisha nini kanzu na kofia na shuga la Kiswahili. Wewe niliankuja shuga la Kiswahili, hata wakati wa Mtume maswahaba hawaliwi kamwe shuga la Kiswahili. Ni shuga la Kiswahili. Almuhim, katika sifa za kimsingi ambazo tunataka tuzizingatie wakati tunapoweka nyadhifa ni uhuru. Neno uhuru ni neno limekubalika na Uislamu kwa mipaka yake. Uhuru kwa nyanja zake zote, uhuru wa kuamini, uhuru wa mawazo na fikra, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kila zile zitu zinazotajwa katika mipaka ya Uislamu. Na ni lazima media ya Kiislamu ijali kitu kinachoitwa at-tanawwu. At-tanawwu yani rai sio moya, rai iko zaidi ya moya. Ni lazima. Mmoja jana tukitoka akanambia, ustadhi, sasa katika haya masala ya ikhtilafu za madhhabi tutakuwa na redio ya Kisunni na redio ya Kishia. La basi, ndio reality. Wajua kuna wakati twazungumza ndoto tunazozitaka inshallah ziwe, kuna na wakati twazungumza reality ilivyo. Mfano, kila mtu aitaka Kenya bila ya ukabila, lakini reality kuna zama Kenya ama ni makundi ya kikabila? Ni makundi ya kikabila. Sasa wewe ukinena utatembea kidemokrasia utaumia. Tembea kikabila huku utakapokuya zama tutawata ukabila. Watu wote enda kikabila, na kila asokwenda kikabila ndio akosao haki zake Kenya. Kwenye majukwaa huzungumzwa hakutakikani ukabila. Wote kwenye majukwaa ni auliaullah kwa kuzungumza umoja wa Kenya, lakini reality kila mtu yuwafanyia kabila lake. Kwa hivyo na sisi sharuti huambiwa, utakuta sisi tukina tutaka ardhi yetu ni makabila, nyinyi mlokuwa makabila. Sisi Kenya nzima ndio nini? Kikabila, kila mmoja shishie chake, mbona chetu mnataka kukifanya cha watu wote? Sijui mmenielewa. Na reality ilivyo katika Uislamu, tumegawanywa kimadhahabi, ingawa ndoto tuzitakazo na kila mtu akipanda kwenye mimbari hukutubu umoya na nini, lakini reality kila mmoja likana, hunu ni msikiti wa Shia, hunu ni msikiti wa Sunni, hunu ni msikiti wa Salafiyina, na misikiti yote takana iwe ya nani? Ya Mungu. Katika baadhi ya nchi mpaka ufika wakati huandikwa na zibao haswa, kenda nde msikitini umeandikwa haswa ni msikiti wa dhehebu fulani, kwa hiyo wewe usingie. Reality iko hivyo, na tumefikishwa hapa, na redio pia ziko hivyo, na magazeti pia yako hivyo. La ajabu ni kama hawa, wewe ukizungumza ukabila hutoka wakakulaumu, lakini wote ni nani? Makabila. Leo kila mtu ana skuli zake, kila mtu ana misikiti yake, akiinuka mwingine akijenga chake, wafuje mwini, sina haki na mimi kuwa na changu? Sasa minal asaf, hii ni reality, lakini kuna kitu kimoja chataka kiangaliwe. Hata kama redio utaiankua ni redio ya Kishia, utaiankua ni redio ya Kisuni, utaiankua ni redio ya Kisalafi, redio ya watu wa maulidi, redio ya watu wa kupinga maulidi, sio iamkua utakavyo kuiamkua, lakini maadamu wataka kuibakisha ni redio ya Kiislamu, ni lazima kulindwe kitu kinachoitwa uhuru wa mawazo, uhuru wa ijtihadi za kila mtu ana ijtihadi zake, na uhuru wa kujieleza. Na tatizo linalojitokeza kubwa hapa ni vipi tutawaweza kuwafahamisha watu watini kabisa wasiingie kwenye migongano.
Mimi nina maoni yangu na pengine yaweza kukubalika yasikubalike, na ndio ninayoyatumia mara nyingi. Leo mtu atakwenda kuwasha redio yo, atakuya shekhe msalafi, ataulizwa suala la kifikihi, atajibu kisalafi, na salafi mara nyingi wanafuata fiqhi ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Wasikizao ile redio ni mahambali, ni mashafii, ni maibadhi, ni kila mtu, bila ya kuwafahamisha watu kwamba hii ni fatwa yenye misingi ya madhhabi fulani. Siku ya pili atakuwa mwingine ni mshafii, ataulizwa swali kama lile, atajibu jawabu tofauti na lile lilojibiwa jana. Siku ya tatu atakuwa shekhe mwingine ana mrengo mwingine, ataulizwa suala lile lile, atajibu jawabu tofauti na yale mawili. Sasa huku ground mmewawata watu kiasi gani? Utakuta watu kwambia ustadhi, mimi zimenidanganiza, ule ukwambia ufaa, ule ukwambia haifai, ule ukwambia sijui hili, ule ukwambia hili, nifuate lipi mimi? Ndio mimi mara nyingi nikamwambia watu, fatwa hazitukuliwi kwenye redio. Fatwa hutukuliwa kwanza kwa ku-identify we ni nani. Hii mbili jamaa, tusipekeni kama koi. Kwanza kila mtu atakajiulize, we ni nani? We ni msuni ama ni mshia? Ukiwa ni msuni, ni mfuasi wa nani? Ni Imam Shafi'i ama ni Imam Ahmad bin Hanbal? Identify mwanzo we ni nani, ujijue. Baada ya kujua wewe ni mfuasi wa Imam Shafi, jiulize, ni kila anenao ni hutukua fatwa zake au sharuti watu wanaozungumza kwa niaba ya madhhabi ya nani? Ya Imam Shafi. Si kila aliyekuliwa shekhe hufuatwa, na bila kuwakosoa mashekhe. Kwa ile mara nyingi mtu upate saa nyingine mtu uliza inbox, ustadhi, mimi mume wangu ameniaka talaka mbili zimepita. Mimi kitu cha kwanza muuliza, wewe madhhabi gani? Wewe madhhabi gani? Ni mshia ithna sharia ama ni nani? Kama ni mfuasi wa madhhabi Ahlul Bait, hakuna hizo talaka za kurusha pikipiki, hakuna. Masala sio mtu amekasirika mwambia mkewe amekuata, hakuna mashahidi, hakuna chochote. La, la, la. Talaka ina procedure ndefu katika madhhabi ya Imamia mpaka ipitapo, haitolewi tu. Sasa kama si hivyo ni nani? Anambia la, maulama wenu waneno wamefanya nini? Imepita hiyo. Sasa ima mashekhe katika hizi media, katika kulinda mazingira ya ikhtilafu za rai, wajenge msingi huu, wajibu watu kwa ikhtilafu za maoni, au hawawezi hilo, pengine yataka kazi kuyayua, na mara nyingine unaweza usiyayue mengine, au hutaki kuyakubali yale mengine madhhabi, wewe ukali wale makafiri pia tumekupa udhuru, endelea mpaka siku ya kiyama kukubali makafiri, bora pepo isiwe yako tu, kama yako tutatoka hata kwenye dini yako sisi. Umeelewa? Maanake hao wapiga mayowe wale fulani makafiri wao wanaotutia dhiki sana, wallahi endeleani mpaka siku ya kiyama, siku utakapokuwa Mungu wewe na huu Uislamu wako. Mimi kutoka leo mmetangaza kutoka kwenye dini yako. Ikiwa dini yako wewe upiga mayowe msikitini kuambia watu ule kafiri ugawanyao tikiti, kama dini yako minalana maasalam, mimi siko kwenye dini yako. Kama dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, la tukadimu wala tuakhir. Piga mayowe, ongeza maspika 20, utie watu kwenye ukafiri. Huna pepo, huna moto, wala huwezi kuthibitisha wewe mwenyewe kuwa Muislamu, pia huna hakika. Mwenye hakika hizo nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sasa ikiwa katika wale bado wana imani mpaka ukimpigia salamu ndio atakujibu, kwa sababu si makafiri, lakini mzungu akimpigia salamu hujibu, ikhwanuhum alyahud huwajibu.
Lakini mashia watakupokea salamu zao. Ala kulli hal, twendeni. Mashekhe ukisema nao ndio kwamba salamu alaykum, kuna mtu umefuriana, utafikiri ndio huyo maliku khazinun nar, utafikiri ndio huyo malaika shishio funguo za moto. Subhanallah, dini yenu. Ala kulli hal, sasa ikiwa hutaki, baambie watu tu, mimi maoni ya madhhabi yangu ni haya. Na mimi napenda kuwanasihi watu, chungani sana kuokota fatwa kwenye maredio na kwenye mitandao, mtapotezwa. Si kwa sababu wanaowapoteza wataka kuwapoteza, hasha lillah, sitakuwa tuhumu mashekhe, kwa sababu hamuna zipimo za kutuja. Sasa ni muhimu mwanzo kila mtu ajiulize, mimi madhhabi yangu ni nani, na nikitokewa na tatizo nitakwenda kwa mashekhe wa madhhabi yangu. Muhimu. Sikiliza na wengine unena nini, lakini wakati wa utekelezaji sio kila alinenalo mtu ulifanye wewe, utapotea. Alimuuliza shekhe siku moja, mimi naweza imamu swalisha ile tarawehe ya Maka akamfuata huko? Ule akamjibu, kama kuna friji nyumbani pia lifunge tambara leusi ufanye tawafu huko huko, hata usiye Maka. Nyadhifa za media katika Uislamu tukitaka kuzifupisha pamoja na malengo yake, tutaweza kuziweka katika sehemu nne peke yake. Niwafupishie kazi hiyo, niifunge hii mada. Sehemu ngapi? Nne. Na katika kila sehemu ya zaza mambo karibu 10 waweza kuyazaza. Mimi nitakupa kwa jumla. Kwanza, aljanibu tablighi. Wadhifa wa kwanza wa media ya Kiislamu ni tablighu risalatillah, alladhina yuballighuna risalatillah, ni kufikishwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa dawa. Hili neno la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndani la kusanya mambo mawili au matatu. Kwanza, dawa. Kazi ya media pia yaweza kuingiliana na dawa, kuita watu katika Uislamu, wasokuwa Waislamu kuwaita kwenye Uislamu ni kazi ya media. Waislamu kuwaita waboreshe Uislamu wao ni kazi ya media. Pia media yataka ifanye kazi la kimsingi ambao ndio ajenda kubwa ya Mwenyezi Mungu kuumba huu ulimwengu. Ni nini? Ta'bidu nasi lillahi ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alhadafu alakbar, alghayatu alasma, lengo kubwa la maumbile yote haya ni watu wafike katika kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-amru bil ma'ruf, media yaweza kuteza dauri katika hii ishu ya da'wa na tabligh, katika kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa ndia ya kuwafanyia watu tawia, awareness, madhara ya madhambi tulionayo yakiendelea tutafika wapi, kuleta watu professionals, kuhamasisha watu na mambo mengine. Hono ni upande wa kwanza. Upande wa pili katika nyadhifa za media ni aljanibu tarbawi wa ta'limi wa thaqafa. Upande wa kwanza yateza dauri katika kusambaza ujumbe wa Mungu, dawa, amri bil maarufi, nje ya Uislamu na ndani ya Uislamu. Narudi, nje ya Uislamu na ndani ya Uislamu. Pili la sasa ni upande wa kuelimisha. Media ina dauri kubwa katika kuchangia katika elimu, katika kuhamasisha watu. Kwanza, kama nilivyowaambia, media yaweza kutumika kuwafundisha watu ahkamu zao za Kiislamu, ahkamul wudhui, ahkamu salati, ahkamul sijui saumu, ahkamul bai'i, ahkamu nikahi, ahkamu talaq. Waqi'an jamanini, kuna mambo Ni madogo sana twayadharau, lakini wengi katika sisi twayafanya makosa. Na mimi napenda tubadilisheni kwa mashekhe wendani wangu na media, tubadilisheni uslub taklidi wa kuzieleza hukumu za kisharia, tujaribu ku highlight mambo fulani ambayo yaonekana kila mtu ayayua na kumbe hatuyayui. Siku moja Imam Hassan na Imam Hussein alayhim assalam walipokuwa vijana watoto, unafahamu zao, wameingia msikitini, wakenda wakamdirika mzee mtu mzima hutawadha, wakimwangalia wakamuona hutawadha makosa, tawadha makosa kabisa. Na mzee hutawadha nyaka ngia nyaka toka kiswali, tawadha kiswali na utawadha makosa. Wakiangalia umri wao kumwambia ule mzee wewe hutawadha makosa, kitakuwa nkizaza. Wakashauriana, tutamfundisha yeye huyu mzee aelewe kwamba yeye utawadha makosa. Wakakubaliana, wakenda paka kwa ule mzee, wakamwambia mzee, sisi twashindana, tuna mashindano, mimi na undu yangu, kila mmoja hudai yeye ayua kutawadha uzuri zaidi. Sasa tumeangalia angalia, tumeona mtu mzima aelewao mambo hapa ni nani? Ni wewe. Twataka kila mmoja atawadhe mbele zako, kisha wewe uwe refari unene upi ametawadha uzuri zaidi, utampa kikombe nani katika sisi wawili? Mzee akamwambia sawa, wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamekwenda kwake. Mzee akaketi, akainuka wa kwanza akatawadha mpaka akamaliza Imam Hasan. Akainuka wa pili akatawadha mpaka akamaliza. Kisha wakapiga foleni kungoja sasa kutangazwa mshindi. Mzee akamwambia hakuna mshindi hapa. Hapa suala ni mimi, sio kutawadha. Akamwambia mimi nyote udhu wenu uko sawa sawa, alolifanya huyu ndivyo alolifanya huyu, kwa sababu wote min mishkatin wahida, wote kutoka madrasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tatizo mimi mmekuwa kugundua namna mtawadhao sio kamwe. Angalia vile walivyopasi mafundisho practical. Sasa haya mambo ya kunena leo, mathalan leo sasa yao Shiatan wa Sunna, nataka kuambia lao tutaita mai tuete na shekhe wa Kisuni hapa, tupigishe watu foleni, kila mtu atawadhe, na hakika tutakwenda kugundua makosa mengi tuyafanya katika kutawadha na spidi nyingi tunazozifanya, na ni hatari ndugu zangu. Na hakuna aibu kama washuku, nenda kamwambie shekhe, nitaka kutawadha mbele yako, mimi na wewe tunaangalia ndivyo ama sivyo. Haya ni mambo kwa kunena peke yake huyashiki, mpaka uyafanye practical. Mara nyingine, mara nyingi mimi katika kuingia kiona watu wanavosha maiti, si hivyo huoshwa makosa na kadha wa kadha. Sasa sisi tuwene ya sunna huko, utaita tasbihi ngapi ya faradhi, mambo hatuyaweza kuyafanya yanavyotakikana. Sasa media, hususan hizi media zinaotumia leo kuonesha picha, ni muhimu sana kuwe na acting. Mimi nilinena juzi, kwa badali ya watu wametumia sinema kutupoteza, sisi twaweza kutumia sinema kufanya nini? Kuongozana. Sisi twaweza kutumia drama leo, ikaja drama, nyinyi mwaweza kuona watu hutekesha tu pale, wakasimama mtu kijana amezotrainiwa sawa sawa, akatawadha mbele ya watu. Kuna watu watanyama kinya tu, lakini kila mtu ataondoka yeye, yule mimi pale nilikuwa nikifanya makosa. Practical. Sasa kitu cha kwanza ambacho katika upande wa taalimu ni media itukue jukumu la kuwafundisha watu ahkamu za Kiislamu na isifuate, usifanye kama madrasa, kama chumbani pale ukauketizie wewe husoma kitabu ukifasiri, husoma kitabu ukifasiri, wa furudhul wudhu inafaa, yale yafaa mahala pake ya kusomeshea madrasa pale. Watu wa leo, mlimsikia Said Khamenei yuzo asema mtu wa leo ni mtu wa haraka na huamini mato yake zaidi kuliko masikio yake. Niliwapa example Vijana, niliwapa example, nendani kwenye mitandao, social media, andika article ya mistari kama 20, itupe, ipe siku 3, rudi angalia walosoma mbangapi, view wale mbangapi. Siku ya pili itukue article ile ile, kisha tukua na picha moja ya kuvutia yenye maambatano na ile article, itupe pamoja na ile picha, alafu uangalie percentage itakuwa tofauti ni ngapi baina ya view za huku na huku. So pale kila mtu ameiona ile picha, avutiwa na mato zaidi kuliko ile picha, kuliko kusoma na nini. Hizi ni elimu zimesomwa katika ulimwengu wa communication jamani. Wajua mwanadamu wa leo ni kama kijana mtoto. Wewe angalia zitabu za nasari zikoje? Zafanana na zitabu za college. Kitabu cha college kurasa 300 za kusoma kutoka mwanzo mpaka mwisho hakuna picha hata moja. Ni content tu wametiliwa tu, topics zaelezwa tu. Lakini rudi ukiteremka sekandi kidogo utaona zimeandaanda picha. Ukiteremka primary hapa utaziona picha zimezidi. Kila ukiteremka chini picha za nyingi, mpaka leo imefika kuna baadhi ya theory katika education zataka zitabu zisiwe na maelezo, maelezo hayatoe mwalimu, kitabu kiwe na picha tu cha class 1 ama KG1 na KG2 cha rodha. Kwa nini? Na ndio mwanadamu wa leo amerudi kwa hii teknolojia na haraka alionayo, haraka ataka kitu cha kuona haraka, fanyishe practical kuliko kumnenesha. Sasa pana haja zombo za media za Kiislamu, na hizi jamanini, nyinyi mtaziona ni dini, hizi ni opportunities za ku create job. Kitaka tuzungumze kiuchumi, leo tungekuwa tuna maactor, leo ingekuwa kuna watu special mahodari kwenda kuact mambo haya, kuact udhu, kuact haji. Pengine tukitaka kulionyesha zoezi la haji zima katika karibu ya haji, twahitaji watu zaidi ya 50 au 100 waweze kuonesha practical tendo kama lile. Twahitaji mahali hizo zingelitupa sisi, hizo zinge create wanabiashara wetu wakaanza kuinvest katika masala ya kufungua studio, sio za kurekodi na studio za kuact, na kukawa kuna maekta wa kike na wa kiume kwa mitazamo ya Kiislamu na drama ya kwenda kuact vitu kama hizi. Hizi ni business pia, ni fani ya kuuza vipaji kwetu. Nafikiri nimeeleweka vizuri sana. Leo tungelikuwa tuna cartoon zetu za kufundisha pia vijana watoto, ni business. Katuni yatoka juzi niliwaambia, kwani kuna maana gani leo tutengeneze zipindi za katuni za kuwafundisha tajwidi vijana watoto? Kijana ataketi kwenye TV apende zaidi akimuona Tom and Jerry, Tom mwalimu, Tom ndo paka ama ndo nani? Ndo panya. Basi yeye wala. Ule mwalimu, ule mwanafunzi na ushishie bati lake vile vile wanavyosumbuana wenyewe, sio? Ule ushishie bati humtamsha anwai za idghamu, anwai za madda, sio? Kuna madda tabii akimsomesha akikosa bati panya ukimbia, ufukuzana, ukawachilia chilia kidogo, ukaenda wakafukuzana, wakarudi wakaketa, karudi tena akamsomesha hukumu ya pili. Ukawaweka vijana kwenye TV wangeketi wakaangalia. Na hizi ni zitu ukiwapata na wenyewe walioko kwenye uwanda huu, zataka watu ambao wana sifa wanaitwa creative, sio wabunifu, na tutapata zitu kila upande tutapiga, tutawalinda vijana zetu, tutawasomesha vijana zetu, tutatengeneza pesa, tuta create nafasi za nini, za kazi, tutawatoa hawa vijana wamedrop, wamemaliza class 8 hakuweza kusoma, ule maliza form 4 hakuweza kusoma, na yeye actor shekhe atukuliwe, trainiwe, aanze kuact vitu kama hizi. Ila ma hunalika nashru ilmi linnas, na kuwalea katika misingi. Pili, katika masala ya pili, kulinda maadili ya mujtama wa Kiislamu. Media ina kazi kubwa katika masala ya kulinda maadili, kusambaza maadili na kuwaonesha na kuhighlight siku zote kwamba jamaa, hii tabia imezozuka inavyoenda, takamwe chonjo. Wajua kitu jamanini huanza na mmoja, akafanya wa pili, akafanya watatu, Kikabadilika kikawa ni hal, kikabadilika kikawa ni ada kwenye mujtama, kawa ni kitu cha kawaida. Baada ya muda mkajiuliza, yamekuwaje haya mambo, mbona yameharibika hivi? Hayakuharibika baina lailatin wa dhuhaha, yalikwenda taratibu taratibu. Sasa wale wana media wa Kiislamu ni muhimu wawe wakiziona zile mila na desturi. Niangalia Sheikh, mimi nitawaambia tu namna kumezobadilika mila katika mii yetu Sheikh. Na mimi unena maneno haya kwa sababu hunikera mengine, siyaungi mkono, basi tu sina la kuyafanya. Kwetu hakukuwa na masala ya makadi bwana, watu kualikwa bwana. Unajua kualikwa ni kitu cha heshima, ni kitu ambacho kwamba wewe huende kula Sheikh. Si kadi wa wenyewe ndio kutoka msaada bwana. Watu wakialikwa, mimi na harusi yangu, mimi na lima yangu, umealikwa. Hata masala mtu kutoalikwa kwenda, mtu ukamwalika asubuhi hai, si mila. Ni maana wewe kwa kunipanga mimi. Umetokea bahati nasibu tu ukaniona ndiani, ukaniambia bwana, wewe kweli kuna chakula cha mtana. Jamaa tukwambia si mimi. Mimi nakumbuka siku moja tulikuwa kwenye muhadhara kule msikiti wetu na Sharia, katika nafikiri ni Miraji. Kuna mtu mzima mmoja akaya, akaingia, akaketi, kasikiza muhadhara mpaka kamaliza, katoka, wakati ugawanywa chakula katoka. Tukamwambia vipi? Kana mimi sikualikwa, nimekuwa kufaidika tu, sina haki ya kula hiki chakula. Lakini hii elimu sitaki kualikwa. Hii elimu sitaki kualikwa. Elimu ya kila mtu. Leo tuangalieni shekhe, namna harusi za watu na mambo ya watu yanavyoharibika. Kumekuwa hakuna mila, hakuna desturi, mpaka mabodigadi. Na sisi twayaona mambo ni very normal tu. Wallahi ni twatekwa kama Waislamu sisi, mambo hayo ni aibu wallahi, kwamba mtu leo amfanya karamu yake mwenyewe amealika watu 50, kishtuka kumeingia watu 200 300, tumemwaziri amekwenda mambo asfala safilina. Sisi kwetu si chochote mambo yale. Aibu kubwa sana shekh, aibu kubwa sana jamani. Na haya mambo hayakuweko, yamekuwa katiti katiti na kutaba. Imekuwa tangu upo kikadi mpaka sasa umeambiwa na kadi sijui mpaka watu sijui kadi tuko kwenye bahasha, mwaka kwa bahasha, mwaka tukua kadi. Ya mambo gani shekhe? Kwa hiyo mambo lazima tuyanene jamanini, ya? Ni aibu. Wewe ukitaka kufanya chakula wewe mahala mpaka uende ukakodishe na polisi, na mtu asinene watu wengine, sisi kwa sisi tuyakuwa Waislamu. Sasa ikiwa hatuyawa na nidhamu tu ya kuweza kulinda chakula cha mtu, sisi tunaweza kuendesha dola ya Kiislamu? Sisi tunaweza kuwaongoza watu? Leo imekuwa zamani ukialikwa kombe la bwana harusi. Nini maana kombe la bwana harusi? Kombe la bwana harusi ni wale marafiki very close na familia wendao kumpa nini? Kumweskoti bwana harusi, waketi wale naye, na pengine siku ile ndio siku ya kuingia ndani na bibi harusi wakakwenda kupambwa mpaka atokapo saa 5, mkimwata peke moto kwa humgonga tu na zile tension na nini, apate ile company, sio? Leo imekuwa mambo imekuwa kupigwa kwa parcel. Taona mtu mwingia kombe la bwana harusi, wendao wewe umealikwa kombe la bwana harusi, ukiingia mlangoni kwa kifuko kwa huko ndio toka kwa huko. Shekhe, mmekuwa kutukua chakula mimi? Hizi ni mila za haribika na zabadilika na zaenda tu namna, kwa sababu ya kunyamaliwa na kila mmoja acha kuzigusa, na kila mmoja ukizinena umechapa watu, umegusa watu. Ndio matatizo yetu haya. Na mengi sasa ni wapi? Leo hakuna jamii. Tangu nyuma watu walikuwa wakiomba, lakini ndivyo hivi tuombavyo leo. Watu wakitizama barabarani, shekhe, sivyo Uislamu unavyotaka vile. Na mara nyingine huomba kwa ndia ya kunyang'anya na kujepa, kwa sababu wewe uende ukamsimamie mtu, hupokea chenchi mbele za watu, wamuyua tu, huona haya, hawezi kukwambia sikupi, atakupa, hakuridhika kukupa, ni ghasbu ile. Hata kufanya kazi. Ama mtu ukezie huombea starehe zake, Mayuzi mimi niko barabarani tumeniilia utukuzie nusu bomba mkononi, ulishishie mkononi. Tuambie mstari pana mi 20 ni bofulu. Shekhe wewe nikupe 20 ni bofulu ya nini? Wewe waambia starehe zako shekhe. Hizo starehe hizo si dharura. Za wewe mathalan unataka kwenda kununua sigara kuvuta, wewe wataka kwenda kununua bigijia kulia miraa, hizo starehe shekhe. Haya ni mingi sana. Sasa media ya Kiislamu itaweza kuteza dauri kubwa katika kulinda misingi kama hili. Nimebakisha pande mbili, insha Allahu taala kesho nitazimaliza na nimalize kabisa kifungu kesho, maana hizi mbili ni fupi. Nimalize kifungu cha nyasila za media ya Kiislamu, na insha Allahu taala siku ya kesho ni Hamisi, siku ya Ijumaa Mungu akitupa uhai na uzima, tutaanza nukta ambayo ndio karibu ya mwisho ya kumaliza mada yetu, na ni nukta ya propaganda. Nini propaganda na vipi yatumika, na Uislamu watupa muongozo gani katika kupambana na propaganda. Walhamdulillahi rabbil alamin.